Mara kwa mara ni ajali imetokea asubuhi kati ya gari ya taasisi ya jeshi, lakini pia imegongana na haisi aina ya daladala ambayo ilikuwa ikitoka katikati ya jiji kwenda Ngaramtoni. Tukio limetokea katika makutano hapa ya Triple A kwa maana ya kwenye mataa. Lakini kubwa chanzo cha tukio hili, pamoja kwamba tunakichunguza, lakini hapa taa zinafanya kazi. Na kama taa zinafanya kazi, kwa maana nyingine kuna mmoja alivunja sheria akapita upande wake ili hali taa zikiwa zinawaka nyekundu. Kwa sababu tukumbuke taa zikiwaka nyekundu upande mmoja, upande mwingine zitakuwa zimemruhusu. Hizo taa nyekundu zinakukataza kupita wewe. Lakini upande wa pili taa zitakuwa zimeruhusu, upande wa pili taa zitakuwa zimeruhusu za kijani kwa mtu apite. Kwa kikubwa ninachosisitiza kwa watu, hasa watumiaji wa barabara, wasiogope polisi, waogope sheria zinasema nini. Watii maelekezo ya alama zote za barabarani ikiwemo taa pia, kwa sababu kitendo cha kupita taa nyekundu kinaweza kupelekea majeraha kwa watu wengine bila sababu za msingi, lakini inaleta uharibifu mkubwa sana wa magari. Hapa sasa hivi tumeona kwamba miundombinu haijaguswa, lakini gari imeharibika, lakini kama watu wawili wameumia, ni uzembe tu wa dereva mmoja ambaye amepita taa nyekundu. Lakini bado tunafanya uchunguzi ili kujua kwamba chanzo kikubwa cha tukio hili ni nini. Lakini so far hali ni shwari, kuna kifo chochote, lakini sana sana swala hili atakuwa anazungumza kamanda wa polisi wa mkoa kuhusiana na sasa nzima ya tukio. Mimi tu niko kwenye tukio hapa, lakini tunaendelea kusisitiza tu watu wafuate sheria, taratibu na kanuni za barabarani.
Labda kwa sababu eneo hili wavunja sheria ni wengi, kuna utaratibu wote wa kukaa askari eneo hili?
Hata tukio linatokea askari alikuwa yuko hapa, na ndio maana nasisitiza kwamba suala zima la waendesha vyombo vya moto wasiogope polisi, waogope sheria inasema nini. Watu wana tendency ya kuogopa tu kwamba amemuona askari wa trafiki mbele yake ndio aogope na aanze kufunga mikanda, lakini kikubwa ni kuogopa sheria inasema nini na kufuata utaratibu wake basi.
Yani hapa Tekniko
Wakati sisi tumeruhusiwa na taa na hii basi nyingine.
Haisi ilikuwa imetoka njia ya kutokea Mianzini kaenda Namanga,
Njia ya kwenda Namanga. Kwa hiyo ikawa yenyewe haijafuata taa, ikanyosha. Kwa hiyo ikabidi ikatugonga sasa mbele kwenye nani, kwenye basi letu. Ndio maana yule pale dereva amekimbia,
watu wameumia,
na mimi mwenyewe nimeumia kidogo, lakini sio sana.
Na vipi, watu wangapi wamekufa kwa kuona kwa macho?
Sijajua kwa sababu wamekimbizwa hospitali.
Lakini tumeona tumekuta mwili mmoja hapa, yule alikuwa ni konda.
Nafikiri ni konda. Madereva bana natakiwa wajue taratibu za
Wafuate taratibu za barabarani, kwa sababu
hayo yanasababisha vifo, kusababisha nguvu kazi ya taifa kupotea. Na hata sisi manake tungekuwa
gari letu sio zima sana, tungeweza kupoteza hata uhai.
Haya, naitwa Emmanuel Amos Nkusa, mwenyekiti wa bodaboda wa kata ya Ngarenaro. Leo tumeshuhudia ajali kubwa hapa ya Haisi pamoja na gari la jeshi, lakini imepelekea mtu mmoja kupoteza maisha ambaye ni konda wa Haisi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa madereva wote wanaotumia barabara na vyombo vya usafiri kuwa makini, kwa sababu ajali nyingi zimekuwa zikitokea hapa sababu ya uzembe. Kutokufuata sheria ndo inagharimu maisha ya watu, na hiyo imekuwa sana kwa madereva wa Haisi pamoja na bodaboda kwa kiasi, lakini tunaendelea kujitahidi kuelimisha watu na mambo mengine ili mradi tubaki kuwa salama. Kama nilivyokuambia, mara nyingi ni uzembe wa barabarani, kwa sababu madereva wengi hawafuati sheria za barabarani. Kwa mfano, hata ajali ya leo ni tatizo tu ni kutokufuata sheria za barabarani. Angefuata sheria akasimama, isingetokea ajali. Kwa hiyo jeshi la polisi pia inabidi lijikite sana kutoa elimu kwa madereva, kuangalia namna mbalimbali za kuwafikia madereva wa Haisi, bodaboda na madereva wa magari hata ya private, ili mradi wafuate sheria, kwa sababu usipofuata sheria lazima utaumiza watu.
Hii ajali leo ilikuwaje?
Ilikuwa inawahi taa. Sasa wakati inawahi taa, gari ya jeshi na yenyewe ilisharuhusiwa na taa yenyewe ilikuwa inatoka kambi ya fisi inapandisha. Kwa hiyo kilichotokea ndo kama hivyo, gari ya jeshi ikabidi isimame ili Haisi amkwepe. Haisi naye katika kufanya jitihada za kukwepa hakuweza kwa sababu alikuwa spidi.
Sasa
Ndo ikamvaa hiyo, ikavaa hilo gari la jeshi, ndo ajali ikatokea, mtu mmoja amefariki hapo.
Gari ni ya ndugu yangu. Yeah.
imekuwaje?
Mimi nilikuja trip ya kwanza nikarudi Ngaramtoni kwa sababu tuna msiba.
Nikamwambia jamaa mmoja endelee kunisaidia. Sasa nafika nyumbani, napigiwa simu naambiwa kuna ajali imetokea Tekniko. Ndio nikawa nakuja kuiangalia. Kuna dereva anaitwa Babu. Ni dereva mzuri tu. Sasa ndio ananipigia yeye Babu, ananiambia kwamba baba, nimepata balaa. Unaona eh? Kwa hiyo kuna gari ya jeshi imeunga ikanitandika. Nimekupiga sana, akaambia imegongwa, lakini sijajua kama imegongwa kiasi gani. Mimi nimekimbia, wanajeshi wasinipige. Ndio ikabidi nije. Sijaambiwa maafa, ndio nilikuwa hata kujua. Kwa kweli natufunza kwamba sio kila dereva ambaye unaweza kumwamini.
Kwa majina naitwa Julius Saidi Molel. Ni ajali ilivyotokea ni ilisababishwa na dereva Hiace kuwa na haraka. Gari ya jeshi ilikuwa imetoka inaunga barabara, dereva Hiace akawa yuko spidi katika kuikataa gari la jeshi, ndio akaenda kuvana na gari la jeshi. Sababu kubwa nadhani tungeomba jeshi la polisi awe kuna trafiki wa kukaa hapa asubuhi mpaka jioni, sababu kwanza kuna changamoto nyingi hapa. Kuna watoto wa shule kuvuka barabara huwa wanapata tabu sana kuvuka. Mara nyingi askari huwezi mkuta maeneo haya, mara chache anakuwepo. Kwa hilo tungeomba jeshi la polisi lizingatie kuwa na askari maeneo haya muda wote. Elimu tunapewa, lakini bado kuna wengine baadhi, kwa sababu kwenye swala la bodaboda kila kukicha watu wanakuja wapya. Kwa hiyo kuna wale waliopata elimu, kuna wengine wanakuja bado elimu hawana na wako barabarani.
Kwa majina mimi naitwa Deogratias Cosmas. Mimi ningeomba tu ushauri kwamba jeshi la polisi bana, kwenye eneo za mataa, kwenye maeneo ya mataa kama hapa hivi, watu huwa wana tabia kukimbia sana, yaani wanakimbia wanawahi taa. Yaani taa wakiona taa imewasha ile njano, mtu anaendelea kuongeza mwendo ili angalau amalize. Mimi ningeona tu polisi wangetoa tu ushauri kwa madereva, watoe darasa, madereva wale wakiona taa ya njano wawe wanashika breki wasimame. Maana ile kusema kwamba ngoja nimalizie hii taa spidi ndio inasababisha ajali kama hizi. Na hapa isitoshe, hapa maeneo ya tekniko ya mataa ya tekniko hapa kama kuna mteremko fulani hivi. Na huu mteremko jinsi panavyokuwa na mteremko kuna njia panda pia. Kwa hiyo mteremko mtu akishika breki gari yenyewe inakataga, wakati mwingine mtu mwingine anashika breki gari inageuka inarudi ilikotokea. Kwa hiyo hapa ni hatari sana. Naomba tu jeshi la polisi watoe darasa kwa madereva wawe makini. Ajali ni nyingi sana. Ajali ni nyingi sana, hata kuzielezea ni nyingi sana. Toka barabara ilipowekwa double road ajali zimekuwa nyingi sana. Kutoka mataa Mianzini mpaka kufika mataa hapa Tekniko hapa, ajali zinakuwa ni nyingi sana.
Tumepokea hizo taarifa kwamba kuna ajali ilitokea alfajiri hapa maeneo ya Triple A au tunasema ni kona ya Ukumbi, ndio ambayo tokea ajali ya gari kati ya gari moja ya Nissan Caravan ambayo iliweza kugongana na gari moja ya Jeshi la Wananchi na kusababisha abiria mmoja ambaye alikuwa ni kondakta wa hiyo caravan ambayo ni barabara, ni town bus tunasema, aliweza kufariki. Dereva alikimbia baada ya ile tukio, dereva wa daladala alikimbia kwa sababu kwa taarifa za awali inaonekana ali maarufu kuchomekea, aliweza kuingia kwenye sehemu ambayo sio ya kwake na kusababisha ajali hiyo, lakini baada hapo alikimbia. Tunaendelea kumtafuta. Taarifa tulizopata ni huyu aliyefariki mmoja, kulikuwa na majeraha madogo madogo, lakini kuna baadhi ya watu kwenye barabara walipata majeraha madogo madogo hapo. Tunaendelea kufuatilia na timu iko huko kwa maana ya hospitali sasa, kwa sababu wengine wanaruhusiwa, walikuwa wanaangaliwa na kuruhusiwa hapo hapo. Mpaka sasa hivi siwezi nikasema moja kwa moja, lakini taarifa za awali zinaonyesha kwamba hii gari ndogo, I mean gari ya kwa maana ya town bus ilivuka wakati haikutakiwa kuvuka kwa wakati huo. Maeneo yale yana taa na vitu vingine, kwa hiyo inaonekana kulikuwa na shida, na ndio maana baada ya tukio dereva naona alikimbia moja kwa moja kwenye tukio. Kubwa ni hiyo tu kwamba madereva kutii sheria. Kwa mfano taa tunasema nyekundu kusimama, sasa dereva anapopita na huku imemruhusu mwingine kupita, maanake anatafuta balaa tu, anatafutia shida tu. Kwa hiyo kikubwa ni kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Tumepata baraka ya ongezeko la magari, lakini haina maana kwamba sasa ndio tuache kufuata sheria za barabarani.